Porojo, sio kwa ukabila, sio kwa chuki. Tutabadilisha kwa miradi na mipango ya maendeleo ile ambayo mnaona hapa Narok. Hapa Narok sisi tumeweka pesa nyingi. Affordable housing tuko na karibu bilioni 8. Mambo ya masoko tuko na bilioni 2. Mambo ya hostels ya watoto wenu tuko na bilioni 3.5. Kuhakikisha ya kwamba hapa Narok wakati tunapanga maendeleo ya Kenya, hapa Narok maendeleo inaenda sawa sawa. Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Mimi nataka niwaulize ndugu zangu watu wa Olposimoru, wakati ninasomesha watoto, mimi sitaki watoto wa Olposimoru wabaki nyumbani. Mimi nataka kila mtoto aende shule, kwa sababu nimeweka pesa nyingi kwa kusomesha watoto wa Kenya, na maneno ya elimu ndio inatuletea usawa. Mtoto wa tajiri na mtoto wa maskini wanakuwa sawa wakipata elimu. Kwa hivyo mimi nawauliza ndugu zangu, mimi niliwaahidi, niliwaambia nitapanga mambo ya elimu. Ile CBC nilinyorosha, walimu nimewaajiri 100,000, madarasa tumejenga 23,000, na funding model ya watoto wetu wa TVET na university na KMTC nimenyorosha, na sasa kila mtoto akienda university, akienda KMTC, akienda TVET, sasa hakuna mtoto atakosa nafasi ya kusoma eti kwa sababu mzazi yake hana uwezo. Watoto wote wa Kenya watapata nafasi ya kusoma. Mimi nauliza nyinyi, tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Mimi niliwaambia vile vile maneno ya afya. Afya siyo starehe ya matajiri ama wale wako na kazi ama wale wako na uwezo. Afya, katiba ya Kenya sehemu ya 43 inasema ni haki ya kila Mkenya, awe na pesa asiwe na pesa, awe na kazi asiwe na kazi, awe na uwezo asiwe na uwezo. Na ndio sababu hiyo nilibadilisha ile NHIF ilikuwa ya watu wachache. Leo tuko na SHA imeajiri ama imesajili wananchi milioni 32. Na mimi nawauliza nyinyi watu wa Olposimoru, kila mmoja wenu jameni ajiandikishe ndani ya SHA. Nyinyi mmejiandikisha ama bado? Mmejiandikisha? Hapa Narok County watu 465,000 wamejiandikisha ndani ya SHA. Mimi nawauliza, mkijiandikisha ndani ya SHA ndio tutakuwa na idadi ya watu, ndio tupange madawa, ndio tupange madaktari, ndio tupange vifaa ya kutibu watu mahospitalini. Kwa hivyo mkijisajili mnatusaidia ndio tuhakikisha kwamba matibabu inafikia kila Mkenya. Mimi nawauliza jameni, mjisajili. Wangapi wamejisajili hapa kwa SHA? Hebu nione kwa mkono. Na nyinyi wengine hamjajisajili, mnangojea nani? Mnangoja Yesu arudi ama mnangojea nani? Ama mko na ng'ombe ya kuuza mkiwa wagonjwa? Si kila mtu ajisajili jameni? Mtajisajili ndani ya SHA ndio tuweze kusukuma mambo mbele. Kwa hivyo mimi nawauliza kwa unyenyekevu, mimi nimefika hapa leo. Maneno nimekuja hapa leo ni maneno ya maendeleo. Nimekuja mambo yenu ya stima. Nimekuja tuelewane mambo ya barabara. Nimekuja tuelewane mambo ya masomo ya watoto wetu. Nimekuja tuelewane mambo ya matibabu. Nimekuja tuelewane vile Kenya itasonga mbele. Siasa ni mwaka ujao, lakini mimi naona nyinyi tayari mnaonekana mmejipanga. Ati mmejipanga? Nyinyi mmejipanga? Sasa mimi nauliza nyinyi, mimi nimekuja hapa maneno ya maendeleo, lakini nyinyi mnaonekana mmepanga siasa. Siasa mmepanga? Siasa mmepanga? Ya mwaka ujao mmepanga? Siasa mmepanga? Mnasema niendelee na kazi. Nyinyi mtapanga siasa, nijenge barabara mpaka ifike Olposimoru, niunganishie nyinyi stima, nisomeshe watoto wenu, nihakikishe iko madawa, nifanye hiyo kazi. Wangapi wanasema niendelee na kazi? Wangapi wanasema niendelee? So mnasema kazi iendelee ama mnataka porojo ianze? Kazi iendelee ama fitina ianze? Mnasema kazi iendelee? Hebu nione wale wanasema kazi iendelee. Kwa hivyo nyinyi watu wa Olposimoru mnasemaje?
Ati munasemaje? Ati munasemaje? Ati munasemaje? Ati munasemaje? Hebu nione tutam ya watu wa Olposimoru, tutam, tutam. Ala, yaani mmejipanga kiasi hiyo? Unajua, sikizeni Olposimoru, unajua niko na watu pale ambao hawana mpango, hawana sera, hawana ajenda, maono pia hawana. Ati kazi yao ni fitina, ati kazi yao ni ukabila, ati kazi yao ni kuendesha chuki, ati kugawanya wananchi. Mimi nawauliza nyinyi, mnataka tuwe na umoja ama mnataka tugawane? Si Waswahili walisema umoja ni nguvu? Kwa hivyo tuendelee na umoja, tuunganishe Wakenya wote nyuma ya maendeleo, na maendeleo ifike kila kona ya Kenya. Ama mnataka wale watu wa ubaguzi? Mimi nauliza nyinyi, hii Narok ilisahauliwa siku mingi. Mimi nikasema haiwezi kuwa ya kwamba Wakenya wengine wanapata maendeleo, wengine wanabaki nyuma. Ndio nikasema tuwe na siasa ya usawa bwana. Mimi tuendelee ama tuendelee? Wale wanasema kwamba ati nimeleta maendeleo mingi sehemu hii, mimi ninawaambia hawa watu wande sana kwa mate yenu ya baraka. Mimi nataka niseme asante. Hebu nione tutam, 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 tutam. Basi hapa Olposimoru mimi niko na viongozi wenzangu, si ndio? Wacha nianze na gavana.